Waheshimiwa wabunge wanajadili mambo mbalimbali kwa mustakabali wa nishati ya nchi hii. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa wazo hili la kuja hapa Dodoma na hasa hapa kwenye viwanja vya Bunge ili wabunge wapate urahisi wa kupata majibu kwa maswali yao, lakini pia kuweza kushauri hapa na pale kwenye mambo yanayofanywa kwenye maeneo yao ya uwakilishi. Sasa umeuliza swali hapa kwamba vipi kuhusu wizara nyingine. Nisingependa kulisemea sana hilo kwa sababu Wizara ya Nishati ina mambo mengi na sisi tunajua kwamba nchi yetu inapiga hatua katika mambo mbalimbali, mambo ya viwanda, mambo ya uwekezaji. Kwa hiyo lazima wabunge wafahamu juhudi zinazofanywa na serikali, lakini pia wafahamu juhudi zinazofanywa na serikali sio tu kwenye uwekezaji na maendeleo ya viwanda, lakini maeneo yao yale ambayo bado yanagiza yatapata umeme lini, na sio tu yenye giza, na kule ambako umeme umefika sasa wanaweza kuishauri vipi serikali kutumia teknolojia zaidi kuleta maendeleo kwa wale wananchi. Kwa hiyo kwa Wizara ya Nishati kulikuwa na umuhimu mkubwa sana wa kufanya hili jambo walilofanya. Haimaanishi wizara zingine hazina umuhimu, zinao umuhimu, lakini pengine haufikii huu wa nishati, kwa sababu kama mlivyopita pamoja nami wakati tukizunguka kwenye haya mabanda, tumetazama kwamba kila mkoa unacho cha kusema kwamba tumefikia hatua hii na bado hatua hii. Kwa hivyo si kila wizara ina jambo kama hilo la kusema. Kwa hivyo tumepata fursa hapa ya kujua vijiji vingapi havijafikiwa, vijiji vingapi vimeshafikiwa na wizara inajipanga kuelekea kwenye vitongoji na mambo kama hayo. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vizuri taarifa sasa wabunge wamepata nafasi na wanaendelea kupata nafasi kwa sababu leo ni siku ya kwanza na watakuwepo hapo kwa siku 3. Waheshimiwa wabunge wanapata nafasi ya kufahamu vijiji vile vya kwao ambavyo wakati mwingine wanaviulizia huku bungeni kwa sababu wakandarasi wanaendelea na kazi kwenye maeneo yao, na wakati huo huo mkandarasi pengine kijiji hicho kashapita, lakini mbunge wakati akipita kule umeme ulikuwa bado na sasa pengine umeshafika. Kwa hiyo wamefanya jambo kubwa sana, mimi niwapongeze sana Wizara ya Nishati kwa jambo hili, na bila shaka huko mbele sasa kwa Wizara ya Nishati si kwamba kila siku itafanya jambo kama hili, lakini tunaamini kwamba itakapofikia mahali ambapo pengine hili jambo la REA litakuwa limekwisha, si kwamba Wizara ya Nishati itakuwa imekwisha ama kuna mambo mengine pia yanayofanywa. Tumeona hapa wanafanya utafiti maeneo mbalimbali na kwingine wameshaanza utekelezaji wa kuangalia maeneo ambayo yanahusu nishati inayotokana na joto ardhi. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaendelea, lakini pengine huko mbele hawatakuja kwa ukubwa huu sasa, kwa sababu watakuwa hawana sababu ya kuzungumzia kila mkoa. Lakini katika ngazi hii mimi niwapongeze kwamba wamefikiri kuja kila mkoa, lakini pia wilaya zote zile zimewakilishwa hapa, kwa hiyo wabunge wanapata hiyo nafasi. Na kwa huko mbele tunaamini kwa sababu sasa nishati ya umeme ikifika kila mahali, maana yake ni kwamba tunatarajia sasa tuanze kuona maendeleo kwenye sekta zingine kama viwanda. Kwa mfano sasa wakija hapa watu wa nishati, tutatamani tusikie hawa wa viwanda nao wamefika wapi. Sasa ngazi hiyo ni ya baadaye kidogo, na sisi sasa tunawapa nafasi upande wa nishati wafanye kazi yao, wakamilishe kama walivyotuahidi Disemba, na sisi tunaona kwa kadri wakandarasi walivyojipanga na maelezo walioyatoa ni jambo linalowezekana. Pengine si kwa 100%, lakini hatua itakuwa imepigwa sana, si kama sasa ambavyo vijiji vingi bado havina umeme. Kwa hiyo tunaamini kufikia Disemba mambo yatakuwa yamesogea sana, na kwa hivyo kama taifa tutakuwa tumepiga hatua. Kwa hiyo nafikiri na ukiunganisha sasa hili na sekta nyingine, hapa nimetaja tu viwanda, lakini yako mambo mengi. Tunazungumzia kuhusu utalii, tunazungumzia Mheshimiwa Rais kuigiza kwenye ile filamu ya Royal Tour kwamba watalii wengi watakuwa wanakuja. Sasa mtalii kwanza kumweka tena kwenye kibatari, sawa, inawezekana, lakini kwao sasa kashazoea umeme. Na umeme ukifika maeneo mengi, maana yake sehemu zote zenye vivutio watu watajenga huko mahoteli, na ndo yale maandalizi ambayo Watanzania tumeambiwa tuendelee kujiandaa kwa ajili ya kupokea hao wageni. Kwa mimi naamini umeme huu ukifika kila kijiji, watu wataenda huko kila mahali na wote tutaweza kuona faida ya mambo makubwa yanayofanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Wizara ya Nishati pamoja na taasisi zake kama mnavyofahamu inatoa huduma mbalimbali zinazogusa maisha ya watu moja kwa moja, hasa umeme, mafuta na mambo mengineyo. Sasa sisi kwa mara ya kwanza tumeamua kama wizara na taasisi zake kwamba hapa bungeni tufanye maonyesho ya siku 3 ambapo wizara nzima na taasisi zake tumehamia hapa viwanjani.
Mimi nina ofisi hapa, naibu waziri na ofisi, katibu mkuu, mkurugenzi wa TANESCO, mkurugenzi wa REA, EWURA, wote tuko hapa, kila mtu ana chumba chake. Na pia tumegawanya mabanda kwa mikoa, kwa maana mameneja wote wa TANESCO wa mikoa na wilaya pamoja na wakandarasi wa wakala wa nishati vijijini na wenyewe wapo hapa kwa kila mkoa, ili sasa waheshimiwa wabunge ambao wanawawakilisha wananchi, yale maswali ambayo wanayo kuhusu wizara zetu, kuhusu taasisi, kuhusu wizara yetu, kuhusu taasisi zinazosimamiwa na wizara yetu, kuhusu huduma zinazotolewa na wizara yetu, kuhusu huduma zinazotolewa na taasisi hizo chini ya wizara zetu, waweze kupata majibu yao hapa kwa wakati mmoja, kwa haraka, bila kuhangaika kwenda kila pahala, kugonga kila mlango ili kupata hayo majibu na majawabu. Kwa hiyo tumebuni hili jambo na tumepata mwitikio mzuri, na ukija hapa kama wewe unatoka wilaya ya Lushoto mkoa wa Tanga, basi meneja wako wa TANESCO wa wilaya na mkoa yupo, mkandarasi wa REA yupo, msimamizi wa mratibu wa REA yupo. Kwa hiyo kama mkandarasi kuna mahala amechelewesha nguzo, amechelewesha waya, hajaonekana hapa leo anaonekana. Kwa waheshimiwa wabunge, kwa sababu kwenye bunge muda wa kuchangia ni mfupi na hawezi kuchangia wote, kwenye hotuba za bajeti na kwenye kuuliza maswali sio wakati wote wanapata nafasi. Tumeona nafasi hiyo waipate hapa ili wayapate majawabu na wawapelekee wananchi. Tumefarijika kwanza kwa kiasi kubwa kwamba waheshimiwa wabunge wamejitokeza na wamepata majibu, na tunafurahi kwamba pia wakuu wa taasisi wapo hapa na kuna mambo mengine mtambuka ambayo hayahusu majimbo moja kwa moja lakini ya kitaifa. Kwa mfano masuala ya mafuta, watu wa REA wako hapa, wa EWURA wako hapa, watu wa TPDC wako hapa, watu wa PBPA, wakala wa ununuzi wa mafuta kwa pamoja wako hapa. Kwa hata kama una swali kuhusu kupanda kwa bei za mafuta, kwa nini na mwelekeo ukoje, maswala yanajibiwa hapa. Kama unataka kuuliza matumizi ya gesi nchini yanaendeleaje, yakoje, unaweza kuuliza hapa. Na kwa hiyo ndicho kinachoendelea, na tunamshukuru Mheshimiwa Spika kwamba ameruhusu tufanye jambo hili na
Kwanza kwa majina naitwa Rashid Shangazi, ni katibu wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Mlalo. Ni wasifu sana Wizara ya Nishati kupitia Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana January Makamba na Mheshimiwa Naibu Waziri Byabato kwa ubunifu huu ambao wameufanya. Leo tunashuhudia hapa kuna maonyesho ya idara zote ambazo zinasimamiwa na Wizara hii ya Nishati ambazo zimekuja sasa kuonyesha majukumu yao wanavyoyatekeleza katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kwa hiyo sisi wabunge tumepata fursa ya kuweza kusikia kutoka kwenye kinywa cha watendaji. Mara nyingi majibu ambayo tunapata ndani ya bunge yanatoka kwenye vinywa vya wanasiasa wenzetu ambao ndio wenye dhamana ya kisera katika wizara. Lakini leo tunafarijika kwamba tumepata sasa kutoka kwenye vinywa vya watendaji, kwa maana kwamba walioko site. Tumeona hapa wenzetu wa REA wapo, TANESCO wapo, TPDC wapo, mfumo wa ununuzi wa mafuta kwa pamoja wapo. Kwa hiyo idara zote zilizoko chini ya Wizara ya Nishati tumeziona na tumejifunza mambo mengi ambayo sasa yataondoa ule kiwi cha kutokufahamu mambo ambayo tulikuwa hatupati ufafanuzi wake kwa ufasaha. Kwa hiyo sisi kama wabunge tumefarijika na tungeomba wizara nyingine zote zingeiga mfano huu ili kuwakutanisha wabunge na watoa huduma wa mwisho wakati wote, ili tuweze kujua hali ya miradi mbalimbali inayotekelezwa katika maeneo yetu.
Vipi katika
Naitwa Sebastian Simon Kapufi, mbunge wa jimbo la Mpanda mjini. Kimsingi na mimi pia miradi ya REA ipo. Nilikuwa na shida katika kata ya Mwamkulu na kata ya Kasokola. Wamekwisha peleka nguzo na sasa hivi nilikuwa nawauliza wataalamu, wameniambia wanaendelea kulisukuma swala hilo ili by mwezi wa 6 shughuli zianze kwa kasi mpya. Kwa hiyo shida yangu ilikuwa ni hiyo, lakini pia tuna tatizo kubwa la Kwa maana ya Mpanda mjini na mkoa wa Katavi kwa ujumla wake, swala la umeme wa msongo mkubwa, gridi ya taifa, kasi ya kutoa Tabora kuja Mpanda nayo nimehakikishiwa wanaendelea vizuri, kwa sababu bila umeme huo uwezekano wa wawekezaji wanaokuja mkoani kwetu wengi wanaweza kukimbia kwa kukosa fursa hiyo ya umeme.